Hiyo ya Tigo Fred Kapala akiwa shahidi kwenye kesi ambayo inamhusu Freeman Mbowe na walinzi wake watatu, alisema kampuni hiyo inatoa kipaumbele zaidi kwenye utii kwa mamlaka kuliko siri za wateja, jambo ambalo limezua hofu kwa wateja wengi sana. Moja kwa moja nataka nikugusie maswali makali ambayo wakili msomi Peter Kibatala, wakili wa upande wa utetezi, aliweza kumbana vikali shahidi huyu kutoka Tigo. Nadhani imekuwa ni maombi ya watu wengi sana, umetamani kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea mahakamani, alibanwa nini mpaka akadiriki kuweza kutoa siri kama hiyo ambayo imeweza kugusa hisia za Watanzania wengi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, sasa ambatana nami mwanzo mwisho na anza kukupa kile ambacho wakili msomi Peter Kibatala ameweza kumbana vikali shahidi huyu kutoka Tigo, ambapo wakili Kibatala alipoingia tu akaanza kumuuliza shahidi kwamba nyie kama Tigo, kama MIC Tanzania Limited, kwenu priority ni nini? Usiri wa mteja au kufuata masharti ya polisi? Shahidi kutoka Tigo akasema tuseme compliance na siri za mteja. Kibatala, sawa, tuweke hivyo, kwenu kipaumbele ni nini? Shahidi akasema Tigo. Kibatala, unafahamu kuwa mtu Shahidi baada ya kuulizwa kwamba kipaumbele ni nini, shahidi kutoka Tigo akasema ni compliance, kwamba kipaumbele kwao ni compliance na sio siri za mteja. Kibatala akasema unafahamu kuwa mtu uliyemtolea ushahidi kama Freeman Mbowe kuwa ni kiongozi wa Chadema, kama kiongozi wa chama cha upinzani? Shahidi akasema simfahamu, kwamba shahidi kutoka Tigo alisema kwamba yeye hamfahamu kabisa mheshimiwa Freeman Mbowe. Kibatala akamuuliza tena shahidi, umekuwa wakili tangu lini? Shahidi akasema tangu mwaka 2013. Kibatala, bado unataka tukubali kuwa humfahamu Freeman Mbowe kama kiongozi wa Chadema? Shahidi akasema ndiyo, sifahamu, wapo wengi. Kibatala, barua ilisema kwamba iwe ni siri sana, mteja asijue. Shahidi akasema haikusema hivyo. Kibatala, ulimtaarifu mteja mwenyewe kwamba kuna taarifa zako za kiuchunguzi zinahitajika? Shahidi akasema hapana, kwamba anakubali ya kumtaarifu mteja kwamba kuna taarifa zake za kiuchunguzi zinahitajika, lakini yeye aliweza kuzitoa moja kwa moja kwa polisi. Kibatala akamwambia tena shahidi, kama kampuni mlichukua hatua yoyote ya kumprotect mteja kama anakwenda mahakamani kupinga au kuandika barua ya kwenda TCRA, mlichukua hatua kama hiyo? Shahidi anasema hapana. Kibatala, mlichukua hatua gani kumlinda mteja? Shahidi anasema hiyo siyo kazi yetu, hatuna hatua tuliyochukua kumlinda mteja. Kibatala, mnafahamu angalau kuwa kuna taasisi mbili angalau zinahusika kulinda maslahi ya mteja? Shahidi akasema ndiyo, nazifahamu. Kibatala akamwambia shahidi zitaje. Shahidi akasema ni TCRA na FCC. Kibatala, hakuna polisi wana abuse power zao? Shahidi akajibu na kusema kwamba sifahamu. Kwamba Kibatala akamuuliza shahidi kutoka Tigo, je, hakuna polisi ambao wana abuse? Akasema sifahamu. Kibatala, barua yako uliyoitoa mahakamani, je, mahakama ikitaka kujua kuwa ni wewe mmiliki wa barua inaangalia wapi? Shahidi akasema kielelezo namba P6. Msaidie mheshimiwa jaji. Kibatala anamwambia shahidi kwamba msaidie mheshimiwa jaji, akiangalia wapi ataona barua hii umesaini wewe Fred Kapala. Shahidi kutoka Tigo akasema barua yenyewe ilipotoka ni MIC Tanzania Limited na pia nimesema ni saini yangu. Kibatala, mimi nasema hakuna mahala popote pale ambapo pana majina yako katika kielelezo namba P6. Shahidi akasema ndiyo, hakuna majina. Kibatala, je, uliongozwa na wakili wa serikali kutoa nyaraka zingine kufanya ulinganifu kwamba hii ni saini yako? Shahidi anasema sikuyatoa. Kibatala, unakubaliana na mimi kuwa hatuna sehemu ya kulinganisha signature yako? Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, tuchukulie kwamba barua iliandikwa na polisi na wewe hii ni saini yako. Je, ni wapi mheshimiwa jaji akiangalia anaweza kuona barua hii ilipita kwa wengine Tigo kwamba ufanye kama kwa kuminiti? Shahidi anasema sijaelewa. Kibatala, unafahamu kuwa baadhi ya ofisi barua inatembea na kupelekwa kwa muhusika baada ya kupitia kwa wengine? Je, ulimwambia mheshimiwa jaji kama nyie Tigo mna utaratibu huo? Shahidi anasema sikumwambia mheshimiwa jaji kama sisi tuna utaratibu huo. Kibatala, unakubaliana barua yako ya tarehe 2 haielei hewani, ndio maana ina viambatanishi? Shahidi kutoka Tigo akasema ningeweza kujibu lolote. Kibatala, Taja kwa nguvu hiyo kumbukumbu namba yako katika barua ya polisi kama kiambatanisho cha P6. Msomee jaji sasa nyaraka ambayo wewe umenukuu kwenye mwaka. Shahidi kutoka Tigo akasema mwaka inatofautiana na barua ya polisi walioileta. Kibatala, ni sahihi kwamba jalada ulilonukuu wewe ni tofauti ambalo hata polisi wamekuletea? Shahidi akasema hapana. Kibatala, ulitoa ufafanuzi wakati unaongozwa na wakili wa serikali kwamba umeulizwa barua kwa jalada A, wewe ukajibu kwa jalada B. Shahidi akasema hapana, sikusema. Kibatala, twende eneo lingine. Umetoa kielelezo namba P6 ni KYC. Nimesikia mnaulizana rekodi za NIDA na Tigo. Kwa kuwa taarifa za Freeman Mbowe zipo NIDA, je, ni sahihi? Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, kwa hiyo kimsingi NIDA ndiyo primary source za Freeman Mbowe. Shahidi akasema haupo sahihi. Kibatala, basi niambie uhusiano wa Tigo na NIDA katika KYC. Shahidi akasema kutoka Tigo akasema kwamba kwa sababu sisi tunachukua data kwao mtandao. Kwa hiyo akizidi kutoa ushahidi wake tena baada ya kusema hivyo, Kibatala akamwambia shahidi, kwa hiyo unakubaliana na mimi NIDA ni primary source? Shahidi akasema hapana. Kibatala, usajili wa Tigo unaweza kutambulika bila mtu kusajiliwa NIDA? Shahidi akasema hapana. Kibatala, katika ushahidi wako umezungumzia lolote kuhusu wewe kusomea mambo ya data za NIDA? Shahidi akasema hapana, sikuzungumzia. Kibatala, wewe unaweza kuzungumzia swala la seva ya NIDA kama sio administrator wa NIDA? Shahidi akasema hapana. Kibatala, kuna aina ngapi za seva? Shahidi akasema zipo mbili, email based pamoja na data based server. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni shahidi kutoka Tigo akizidi kutoa ushahidi wake. Nadhani hapa ndipo ambapo wakili msomi Peter Kibatala alimbana na akasema kabisa kwamba wao wanajali zaidi compliance na sio tukizungumzia mambo ya asili za wateja. Kwa hiyo hii issue ilitokea hapa, na hii ni sehemu ya kwanza ya wakili msomi Peter Kibatala alivyomuoji na kumbana shahidi huyu kutoka Tigo. Sehemu ya pili inakujia, nadhani sasa utakuwa unaelewa ni wapi tunaelekea kwenye kesi hii, na kama kufuatilia jana, nadhani sasa utakuwa umepata picha zaidi kuhusu kesi hii na shahidi huyu namba 5 ambaye ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Tigo. Tuachie maoni yako, lakini fuatilia sehemu ambayo inafuata, sehemu ya pili, wakili msomi Peter Kibatala alivyozidi kumchachafya shahidi huyu kwa maswali mengine ambayo yameweza kuibua vitu vingine vingi sana. Hii ni Mapinduzi Media, jiunge nasi, subscribe, lakini pia usahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea.